Yes, ebana, mijadala imekuwa mingi sana mitandaoni juu ya kile ambacho kinaendelea katika muziki wa Alikiba. Alikiba ambaye inaonekana ameshindwa kubadilika na kutoa kazi mfululizo kama ilivyokuwa kwa wasanii wengine hapa Bongo. Na mwaka 2020 umeanza kwa kishindo kwa baadhi ya wasanii ambao tayari wameachia kazi kadhaa ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sokoni katika muziki huu wa Bongo Flava. Lakini wasanii kama Harmonize, Rayvanny wameendelea kujiimarisha kwa kufanya kazi nyingi tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2020 na wameendelea kuonyesha ushindani ambao unaweza ukaleta matokeo chanya kwa wote wawili ama nini. Lakini mwaka ulianza kwa spidi ya chini sana kwa wasanii kuachia kazi mpya. Nafikiri ni kwa sababu wale mafahari wawili katika muziki wa Bongo Flava walikuwa hawajaachia kazi yoyote. Hapa namaanisha Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Lakini hatukuona maneno wala posti za kumsifia mtu mmoja huku mwingine akiwa anadharauliwa au kutukanwa kabisa na timu ya upande fulani. Lakini ghafla wakati tunakaribia kumaliza mwezi Februari likaibuka jambo. Hiyo ni baada ya Diamond kuachia kazi yake mpya inakwenda kwa jina la Jeje iliyotoka Februari 25 mwaka huu. Pengine Jeje haikuwashtua sana, lakini kilichokuja kuharibu hali ya hewa ni kwamba ni kusambaa kwa clip na clip videos pamoja na picha mbalimbali ikimuonyesha Diamond Platnumz, Babu Tale wakiwa na producer na msanii mkubwa wa Marekani Swizz Beatz pamoja na mke wake Alicia Keys ambaye ni msanii mkubwa nchini Marekani. Muonekano ambao ulionyesha dhahiri kuwa kuna jambo linapikwa katika studio za Swizz ambazo ni moja ya studio zinazopika magoma makali ambayo yanaimbwa duniani kote. Na video hizo ziliwaibua watu na mashabiki wa muziki na kuhoji Alikiba anakwama wapi, licha ya wengi kuona ni msanii mwenye kipaji kuliko Diamond. Na hili halipingiki kwa sababu unaposikiliza muziki wa Alikiba kisha ukaja kusikiliza na muziki wa Diamond, basi mashabiki wengi ama wapenzi wengi wa muziki watakwambia Alikiba ana kipaji zaidi ya Diamond Platnumz. Lakini hoja zinazidi kuwa nyingi kwamba kwani kwa sasa imekuwa kawaida kwa Diamond kumuona akijichanganya nchi tofauti tofauti, akifanya show na kufanya collab na wasanii wakubwa. Na unapohitaji Bongo Flava kwa sasa lazima umguse na Alikiba. Lakini ajabu ni kwamba tangu mwaka umeanza jamaa yupo kimya kabisa, hakuna ngoma, show wala mishemishe ambazo zinaonyesha pengine kuna jambo linakuja kwa upande wake, au sio? Hiyo imekuwa kama msumari wa moto kwa mashabiki wake ambao wamekuwa wakiumia kuona jamaa hana nyimbo mtaani, huku mpinzani wake akiwa anaachia ngoma kila kukicha. Lakini Alikiba ambaye naye ana rebo yake ya Kings Music yenye memba kama vile Abdu Kiba, K-Tuga, Kili na Chidi, mara mwisho kutoa wimbo ilikuwa ni Novemba 8 alipoiachia ngoma ya Mshumaa. Baada ya hapo akaja na kitu kinachoitwa Unforgettable Tour, hali iliyowapa maneno Team Kiba kuwa kwa sasa ni msanii wao ameamua kufanya kazi kweli kweli. Lakini mwisho wa siku ikawa tofauti kabisa, kwani tour yenyewe ilifanyika katika mikoa miwili tu, Tabora na Iringa, kisha akasimama na mpaka sasa hakuna taarifa za nini kinafuatia katika tasnia yake ya muziki. Lakini maswali yamekuwa mengi sana, nini tatizo kwa upande wake? Lakini watu wakahoji kwamba ni uvivu wa kufanya kazi, majukumu ya kifamilia, biashara, au pengine hana management sahihi ambayo inaweza kumsimamia kufanya kazi kwa bidii na kwa wakati. Lakini mara baada ya kusambaa kwa picha hizo ambazo zilimuonyesha Diamond Platnumz pamoja na meneja wake Babu Tale akiwa huko Marekani, Aunty Ezekiel naye akaamua kuingilia kati na kuweza kumlipua Alikiba. Picha aliyopiga Diamond na Swizz Beatz ambayo ilimuibua mwigizaji Aunty Ezekiel ambaye aliandika maneno kwenye ukurasa wake wa Instagram juzi Jumamosi na akidai kuwa jamaa ni mvivu na asiyependa kujituma. Hiyo ilikuja mara baada ya mashabiki wanaodhaniwa kuwa ni wa Team Kiba kumshambulia Mondi kuwa ni mshamba na anapenda kujipendekeza kwa wasanii wakubwa. Na nukuu, Aunty Ezekiel aliweza kuandika na kusema kwamba Alikiba ndiyo hajawahi kupiga picha na msanii yeyote Marekani, tatizo nyota au uvivu?
Mimi nadhani uvivu tu, Alikiba hapendi kujituma, hata Konde Boy anamzidi. Aliandika maneno hayo Aunty Ezekiel kupitia akaunti yake ya Instagram, na mara baada ya maneno hayo baadhi ya mashabiki walimjia juu na kumjibu kuwa Kiba sio mvivu, sio mshamba kama kupiga picha na mastaa, aliwahi kupiga na kina R. Kelly, huku wengine wakidai kuwa Kiba ndio msanii pekee Tanzania asiyekuwa na kiki za kijinga na mambo yake yanaenda vizuri kabisa. Lakini tukirudi kwa upande wa pili, yani management ya Kiba kwa sasa, Kiba yupo katika management mpya ambayo akiwa anasimamia kazi zake za muziki na mwanadada AC Mgimba ambaye amechukua nafasi ya Seven Mosha ambaye kwa sasa anasimamia baadhi ya biashara za Kiba na wasanii wengine wa Rockstar Africa kama vile Ommy Dimpoz. Na 2020 tayari Ommy Dimpoz ameshafungua na ngoma kali Kata akiwa na Nandy humo ndani ambayo alitoa Januari 3, ikiwa moja ya ngoma zilizosumbua sana YouTube kwa chati za Afrika Mashariki na Kati. Wakati Ommy Dimpoz akitoa nyimbo 4, Kiba ambaye alikuwa chini ya management hiyo hiyo kwa mwaka 2019 alitoa ngoma mbili tu, Mbio iliyotoka April 26 na Mshumaa iliyotoka Novemba 8 mwaka jana. Huenda kwa mwaka jana alisikika kidogo kwa kuwa alikuwa na kolabo na vijana wake wa Kings Music, ngoma kama Kamwambie Sina na Toto Masozi na nyinginezo ambazo alifanya ilikuwa ni kama sehemu ya kuwatangaza ama kuitangaza lebo yake mpya. Hivyo ndivyo ambavyo vimewafanya mashabiki waweze kushtuka na kuhisi labda Alikiba ni mvivu kwa kazi zake ambazo anafanya, au je, management ambayo yuko nayo ndio ambayo inamfanya Alikiba aweze kudelay katika muziki wake. Wewe unafikiri ni kipi ambacho kinamkwamisha Alikiba? Ukizingatia Alikiba ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanaleta ushindani katika game ya Bongo Flava, na unapohitaji Bongo Flava basi huwezi ukamwacha Alikiba. So ni kipi ambacho kinamkwamisha Alikiba? Tuambie kwenye uwanja wa comment kile ambacho unahisi kinamfanya Alikiba awe kimya, na je, ndio utaratibu ambao amejiwekea kwa sasa? Kwa sababu ukirecall muziki ambao alikuwa akifanya Alikiba mwanzo si sawa kama ambavyo anafanya sasa hivi. Anaweza kaachia ngoma moja ama mbili tu kwa mwaka mzima. Je, hii itaweza kumfikisha pale ambako mashabiki wanahitaji ama yeye mwenyewe anahitaji kufika katika muziki wake wa Bongo Flava? Tuambie pia kwenye uwanja wa comment na sisi tuweze kupita nayo na kwenda nayo sawa kabisa, na tujue huko upande gani. Na vipi kuhusu Mondi kupiga picha na mastaa? Je, ni ushamba ama ndo kujipendekeza? Utatuambia pia nayo kwenye uwanja wa comment ili tuweze kupita nayo, alafu tujue uko upande gani, kwa Kiba ama kwa Mondi. Tunataka tukusanye maoni ya pande zote mbili. Asante sana kwako wewe ambaye ulikuwa nami na kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Shebe Alao the Golden Boy, endelea kuicheki na kuitazama chaneli yetu.